Drugs. Drug trafficking hapo JKIA. Ukisikia JKIA unajua tu ni airport. Na naanza hapo kwa Ali Hassan Joho, wewe ndo drug dealer,
Haya,
wewe ndo king of drugs. Wewe ndo king of bangi hapa Kenya.
shauri ajui
Na wewe ndo umefanya hadi vijana wengi, watoto wengi wameacha shule. Na kuna mwenzako pia alikuwa kiongozi wa hapa Nairobi, lakini sikutaji leo. Si ati nakuogopa, kuna reason kwa nini sikutaji. Lakini Ali Hassan Joho, wewe ndo chairman, wewe ndo una supply bangi kila mahali. Mkiangalia kaunti ya Ali Hassan Joho ilikuwa inasoma mabilioni ya pesa, 3.2 billion. Hiyo yote imetoka kwa bangi peke yake. Bado hatujaenda kwa biashara zingine.
Spika, Spika, swali moja.
Order please, order. Unajua tunataka tukitoa point zingine isitoe point ambayo itakuletea shida.
Bwana Spika, wacha mtu aongee bwana.
Order, order please.
Hapana bwana.
Wewe,
Kama Joe anauza bangi anauza. Wewe hujui watu wanapeleka bangi.
mimi niko tu na swali. Oya, oya. Niko na swali.
Mimi mwenyewe bangi imenipeleka mbali.
Tulia, tulia.
Wacha huo kijana ongee.
Uko na swali?
Niko na swali. Auo usidanganywe, hiyo nimekuambia chini nyuma ya mic. Swali yangu Bwana Spika kwa memba anayezungumza, atuambie soko moja ya Ali Hassan Joho.
Wacha watu waongee.
Tafadhali.
Bwana Randere, hata kama
Kimya. Tafadhali utatolewa hapa.
Bwana Randere, wewe nitishia.
Utatolewa. Sikutishii.
Bwana Randere.
This is noise. This is noise. Ndio nakwambia this is noise.
Look, sikia kitu mara moja.
This is noise.
Umeambiwa kitu mara moja. Na wewe look.
We tell you one. This is noise. Asante sana Bwana Spika. Spika, kuna allegations ambayo huenda kwa umati utaitengeneza na tutakushangilia, lakini utakapotoka hapa tukisikia sasa Yawa amefikishwa kotini, mimi swali moja tu kwake. Naunga mkono kile unachokisema kwa sababu ni maarifa yako na ujuzi yako. Naomba soko mbili na suppliers watatu wa Ali Hassan Joho ambao wanamsaidia katika biashara hii, ambapo kesho tutume polisi pale wakafunge hiyo soko. Asante sana Bwana Spika.
Mwanzo kuna swali pia? Haya, kuja.
We cheki hawa, wachana na hiyo kitu ya Joho, wachana na hiyo kitu ya
Ngoja tutajibu.
Asante sana Mr.
Joho, wachana nayo.
Speaker. Ningependa kuuliza mama mwenye uko floor, kwanza yeye anafanya biashara gani Mr. Speaker? Oh, number two,
Wewe mwenyewe
Mr. Speaker.
wewe utafungwa, unafanya jina ya Joho na wewe hata huna hata
Oh, atuambie Mr. Speaker, tusiwache kudanganyana hapa. Mr. Speaker, Kenya kitu yoyote yenye inakupea pesa wewe uza.
Mingi sana kuhusu
So ningependa kuuliza ndugu yangu, wewe kama yeye hawa, biashara gani yenye uko nayo yenye unazambia watu wasiuze?
Haya, please, order please, order, order, order. Order, order.
Wewe unashikwa leo, unashikwa wewe. Wewe unashikwa.
Niko na swali. Niko na swali kwa Omosh one hour. Wacha niulize swali. You will not be muzzling people. There is a freedom of speech. Wacha watu waseme vitu ambao wanataka kusema. Hapa kuna hii country hii ni democratic country. Watu wako na, sisi ndio tulianzisha hii bunge. Watu wako na freedom of speech.
Haya. Timia. Katikati Order please, order, order.
Acha nijibu hizo maswali. Mimi unajua mimi siogopangi mtu.
Wewe uogopaji.
Omosh wana wameniuliza mimi nafanya kazi gani. Hiyo kazi mimi siwezi sema hapa. Mimi siuzangi bangi.
Onge shida, onge shida.
Na Ali Hassan Joho, wewe ni drug dealer na unajua drugs zikiuzwa hapa Kenya zinauzwanga chini ya maji.
Onge shida, anonge gibinyangisa Omosha anonge gibinyangisa bana.
Ni kitu hawatakangi watu wengine wajue. The same way wanaharibu watoto wa shule na madrugs, na walimu hawajui na wazazi wao watoto hawajui. Kwa hivyo wewe kiongozi, enda ubadilishe hiyo tabia yako. Najua hiyo ndo ina Hiyo ndo main economic activity yako, hakuna kazi ingine unajua. Maneno wanasiasa kuuzia wananchi drugs, hiyo kitu iishe.
Wewe wacha nikwambie Moshi, ule umeenda shule.
Ukiangalia ndugu yako pale, ye pia drugs imemharibu. Mara mingi unamkuta yu kule kwa fence anavuta yake, kwa sababu hana kitu ingine maana ya kufanya. Kwa hivyo wanasiasa, maneno ya kuuzia wananchi drugs hatutaki hiyo. Kiongozi unapaswa kuongoza wananchi kwa mfano mzuri. Kama huwezi tu rule vizuri, kama Ali Hassan Joho huwezi rule wana Mombasa vizuri, usituuzie bangi. Na najua after hapa mtanikujia, mkuje tu. Mi hakuna mtu mwenye naogopa. Kiongozi, chapa kazi yako vizuri na hakuna mtu mwenye atawapinga. Tuko upinzani kwa sababu ya ujinga yenyu na takataka yenyu wa kutosikiza ground. Wanasiasa, sikizeni wananchi. Ali Hassan Joho, badilisha hiyo tabia yako, na mko wengi na najua hadi watu wenyu wa mkono. Asanteni.